Vipi wewe?
Grace. Mbona na mabegi vipi tena mama, kulikoni?
Baba, mimi narudi nyumbani, nimechoka kumvumilia Chris.
Mama, asi mambo ya kukaa na mwenzako tu mkazungumza mkayamaliza.
Mwenzangu gani ikiwa baba unajua kila kitu kinachoendelea? Chris hanipendi mimi. Mimi naondoka.
Unafanya nini? Ona sasa.
Kwa sasa yupo hewani. Anapatikana mtaa namba 154. Fikeni hapo atakuwepo.
Wewe sikiliza. Wewe sikiliza. Wewe ninapotaka mali zangu nataka kimya kimya ki. Unaibiwa kimya ki. Sema kimya kimya. Sema kimya kimya.
Oya wewe, kimya kimya kitu gani wewe? Unafanya nini mchana kweupe namna hii? Kweli umefuga mwili namna hiyo kwa kuwakabia watoto wa wenzio? Kumbuka huyo kafanya kazi hiyo hela unamnyang'anya hiyo. Kaitolea jasho ujue. Kwa nini na wewe usienda kutafuta kazi? Unakaa unakabakaba watoto wenzio. Mimi nimejua ulivyorudi umebadilika. Kumbe ndo kwanza umezidi. Kwa nini? Katafute kazi.
Kobe mkubwa ushamaliza kuongea talabu zako au?
Kwa nini nilivyoanza nilikwambia? Afu na wewe unakubali vipi mwanamume mwenzao anakukaba? Unalegea legea tu. Jikaze mwanangu, kuna jela, kuna hospitali. Kaza.
Oya, ukishaambiwa chukua time ondoka. Chukua time ondoka. Oya. Toka. Oya wewe tulia. Oya wewe si ndo sura gozi nao mapozi wewe. Oya sasa si mda tunacheka, si hatucheki na wala hatuchekeshi. Mshamba, sikiliza, tunamalizana mimi na wewe kichizi boti. Usishanielewa? Unanitoa jasho mimi. Wewe unanitoa jasho. Sikiliza, toa mali. Toa wewe. Kausha. Jisachi. Jisachi chapu. Jisachi. Fanya haraka mboi, toa chapu mazingira. Mboi una 2000? Unatembea vipi na 2000? Nakuuliza swali, unatembea vipi? Geuka huko kwanza. Unaambiaje vitu kama hivyo mboi? Ako unaficha hela. Unaficha hela.
Hamna.
Eh? Unanijua? Sikiliza, chukua time, toka, kimbia, toka. Kanyaga, toka. Mama na mama, mama yake mdogo shangazi kai. Wewe sisi tunang'ata mchana kweupe kabisa na wenzio. Wewe kitobo nini wazani sisi tunachekesha, hatucheki wala hatuchekeshi.
Bosi wangu, ni bora ungeenda nyumbani kupumzika. Inaonekana hauko sawa kabisa leo. Majukumu yaliyobakia mimi nitamalizia. Usijali kabisa kuhusu hilo.
Usiwe na shaka, ni jambo la muda tu. Nadhani baada ya muda kila kitu kitamalizika.
Okay.
Alafu na kuhusu kikao,
Tutafanya siku nyingine.
haina shida bosi wangu. Pumzika salama.
Samahani bosi. Nimeleta document kwa ajili ya ule mradi wa kule chini.
Ziweke hapo, nitazipitia baadaye.
Okay. Samahani bosi, lakini naona kama uko sawa. Kuna tatizo linalokusumbua?
Ni vile tu nimekosa mudi. Naweza kwenda.
Okay. Take your time boss.
Ndio umefikia huko. Ila hii kitu mimi niliiota. Na nilijua kabisa kuna mahusiano kati yako na Chris. Na Grace, kile nilipokuwa najaribu kukuhadisia, kukuambia, sijui kukushauri, ulikuwa hutaki kabisa kunisikia. Mimi nikaacha mwenyewe ujione. Tena nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuonyesha huyu mwanaume ulikopo naye ni wa staili gani. Alafu tena inahitaji kuendelea kumfikiria.
Irene, unajua sijui nizungumze nini kuhusu Chris, ila amenifika hapa, siwezi tena.
Hebu achana na huyo Chris. Alafu kuna kitu sijai kukuambia. Unajua kipindi kile ambacho unahangaika na Chris, kuna watu walikuwa wanaumia juu yako. Hivi Grace, kwa nini usijaribu kuangalia upande mwingine ili upate sehemu sahihi ya kutuliza moyo wako? Kwa nini ujipe maradhi ya moyo?
Sijakuelewa unamaanisha nini?
Kuna kijana hivi mstaarabu, mzuri, handsome. Anatamani japo apate sekunde chache tu kuzungumza na wewe ili aonyeshe jinsi gani anavyokupenda. Na yupo radhi kufanya kitu chochote juu yako. Kwa nini usifikirie pengine?
Nani?
Noah, Grace, Noah anakupenda sana. Jaribu kumfikiria basi.
Irene, kwa sasa sihitaji mahusiano yoyote na sihitaji mwanaume yoyote yule. Nataka kuwa busy tu na kampuni.
Mansur,
Ndo nakaribia bosi.
kuwa makini, kuna watu wanakufuatilia hapo. Yes.
Vipi mama mtu, mbona kama hivyo sielewi? Si unajua zile mwenyewe unaelewa kabisa ngoma nagwa kwako ndo sielewi kitu. Ai.
Mimi naondoka bwana.
Unaondoka vipi? Kwa unaondoka na chama sela, si ndio?
Nakaa hapa nafanya nini sasa?
Sasa unasema hivyo wakati unaelewa kabisa wewe ndo mama lao na kila kitu na atinta na kodi zote unazielewa mpaka nimalize nionekane mimi chizi au nataka nipagawe mama la mama. Oya, wadogo zangu hatari. Sasa ni wachane wadogo zangu nisiwachane? Tuchane. Ni wachane nisiwachane? Wewe acha basi. Wewe na si. Wewe ni wachane nisiwachane? Tuchane. Oya. Sikilizeni hii kesi ya kiuni naisema kwa masela wangu wadogo zangu wa tenta na mwaga jambo. Oya. Huyu mama yenu hatari. Oya, uchula mwanangu akiwagale kitandani. Oya, akiinama kama nyigu akisimama ndo sielewi ngoma nago nguvu zinaisha.
Sio kweli bwana mdogo.
Oya, nabaki kuisha naitwa kama Angel, Angel malaika huyo unasema. Oya we, hatari huyu. Oya. Mamtusikia. Hapo natia kati. Oya. Oya wanangu shemeji yenu.
Masela tunataka uno.
Nasema shemeji yenu.
Masela tunataka uno.
Oya nasema shemeji yenu.
Masela tunataka uno.
Oya wanangu shemeji yenu.
Masela tunataka uno.
Kwa mimi naimba hapa na Masela, nataka kuonyesha uno lako, nachukulia poa.
Nagwa, unakiri kweli wewe? Na kuniambia mimi nicheze mbele ya masela zako. Hiyo ndio heshima yako kunionyesha mimi mpenzi wako?
Sikiliza hapo, wenyewe wote wanao hapa, hamna hata kitu chochote ambacho unaweza ukajamba vitano ukashtua maadui. Oya Masela. Anipe kidogo nichangamshe damu.
Aya we, aya we.
Anipe kidogo nichangamshe tena.
Aya we, aya we.
Anipe kidogo nichangamshe damu.
Aya we, aya we.
Anipe kidogo nichangamshe tena.
Aya we, aya we.
Anipe kidogo nichangamshe damu.
Aya we, aya we.
Wewe sikitu. Oya, yenyewe shege ulisi mama yenu muda wote nagumiana naye, sema kaita dharau.
Chris, mwanangu, unajua kila jambo ukiona Mungu amekuepusha nalo, ujue kabisa mbele kulikuwa kuna matatizo. Kwa nini unakosa raha eh?
Mama, ni vile tu wewe hujui. Hujui mama.
Sasa Chris, kama huyu mwanamke ni wa kwako mwanangu, atakuwa wako tu, hata arukeruke vipi. Lakini kama sio wako, basi ataondoka moja kwa moja. Kilichopo mwanangu ni subira tu. Haitakiwi wewe ukose raha muda wote. Naomba unielewe.
Brother, mambo yamebadilika kabisa sasa hivi. Nimegundua kuwa mahusiano kati ya kijana wako na mwanangu yamepotea. Sasa nilichoamua ni kutompa tena Chris zile share zangu na kumkabidhi mtu mwingine. Niliamua kumpa Chris nikiamini kwamba atakuwa mume mwema wa binti yangu. Na always mwanaume ndio huwa anahoza kila kitu kwa ajili ya mwanamke. Lakini kwa hali halisi ilivyo, naomba tu nimkabidhi mtu yote mwingine.
Lakini kaka, nadhani usingefika huko, kwa sababu haya ni mambo ambayo yanazungumzika, na ukitumia jazba inawezekana mambo yakaharibika. Mimi ninachoamini, Chris anampenda sana Grace.
Kaka, to be honestly, nisiwe tu mnafiki. Najua kila kitu. Nimekuwa nikifuatilia sana Chris na mambo yake. Kwa sasa hivi hana tena mapenzi na Grace. So acha maamuzi yangu yaendelee tu, nimtafute kijana yote mwingine ambaye ataweza kuzipokea hisa zangu na kuziendeleza vizuri kwa mustakabali wa maisha ya binti yangu.
Brother.
Kijana wangu, simu yangu ambayo nilikuita kukuita, nijua lazima itakustua. Noah, ni muda mrefu sasa tangu nijue nidhamu yako, uadilifu wako na hasa tabia yako kwa jumla wake. So nimekaa nikatafakari, nikaona wewe ndio mtu unayefaa kusimamia hisa zangu za kampuni. So please, tafadhali usikatae hilo.
Baba, kwa nini we mimi? Vipi kuhusu Chris? Ha? Na Grace naye si binti yako yule? Mimi baba nadhani hili jambo halijakaa sawa kwa upande wangu. Samahani lakini kama nitakuwa nakukosea.
Wakati nakuja kuhadithia hilo, nilijua kwamba utaniuliza hivyo Noah. Lakini tambua kwamba kwa age yangu nimetafakari mengi sana na nimefikiria mengi sana. Sasa nikuombe tu tafadhali usikate ombi langu, kwa sababu wewe ni mtu sahihi kabisa ambaye moyo wangu umekukubali.
Kwa sasa sitakuwa na majibu yoyote baba. Samahani.
Mimi nafikiri ungenipatia muda niweze kulifikiria hili jambo kiundani zaidi, alafu nitakurudia.
Sawa, ila fikiria mara mbili mbili. Wewe unafanya nini hapa? Noah! Basi basi, mwache. Mwache, mwache. After all hajaiba chochote. Vijana wanahangaika na njaa tu hapo. Eh? Karibu sana. Pole na asante sana.
Asante, pole sana.
Karibu.
Nashukuru sana mzee wangu. Mimi hapa ni kama nyumbani kwa muda wote naweza nikaja tu. Nashukuru sana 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 sana. Ila kilichonileta mzee wangu ni kuhusu swala ambalo tulizungumza mchana. Ya, labda nikukumbushe ni kuhusu ile ofa ambayo ulinipatia. Nimekaa nimefikiria, nimeona tu nikubali mzee wangu.
Oh, nashukuru sana. Asante kwa kunijali. Nimepata faraja kubwa sana. Asante sana.
Hamna shida mzee, tuko pamoja sana.
Hello, habari. Jina langu naitwa Clam Vevo. Mimi ni muuzaji wa simu na duka langu liko pale Kariakoo China Plaza, floor namba 2. Ukifika tu ulizia naenda Kariakoo Mobile au naenda dukani kwa Clam Vevo. Tunauza simu za aina zote. Kwa hiyo ningependa ndugu, jamaa na marafiki wote ambao mnanisapoti mje kunisapoti pale Kariakoo kuweza kuchukua simu yako kwa bei nafuu zaidi, na bei ambazo sisi tunauza utazunguka Dar es Salaam nzima, Tanzania nzima, huwezi kupata. Tuna warantia miaka 2 pindi unaponunua simu kutoka kwetu. Karibu, tunauza simu za aina zote Kariakoo Mobile.